List.com, royalty-free music for marketing and promotional videos.
Naam, mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, kwa mara nyingine mjambo, karibu sana kupokea idhaa kwa mara nyingine ya Swahili inayokujia toka chumba cha utungo media Ngoma ya Kivu jijini Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na habari hizi. Muda uliotolewa kwa wanabunge nchini kujisalimisha endapo watakuwa wanabunge kwa ngazi ya taifa ama watabaki kutumika kazi walizokuwa wakiendesha kabla kura umefika ukingoni hii Februari 21, 2000. Wanabunge hao wanabidi kuheshimu kipengele cha 108. Ripoti hii itakuwa ikifafanua mengi. Kufuatana na kipengele 108 cha katibu, mawaziri wanakuwa na bahati mwisho hii siku ya ine kuchagua. Inafuatana na aina ya watu ambao walikuwa na kazi zingine kisha wameonekana kuchaguliwa kwa ubunge nchini, ila pia wengine wanapatikana kwa orodha ya wanaseneti. Zaidi ya magavana 200 ni wanamemba wa serikali hiyo nyipya pamoja na makamu wao. Mawaziri nchini na makamu wao wanapatikana pia katika ngazi hiyo. Mnamo kibarua kilichowekwa hadharani siku ya pili, naye katibu wa kwanza kwa muda wa ofisi bungeni kwa ngazi ya taifa Jackson Use kasema kuwa kila anayehusishwa ambaye atachagua atalazimika kuwa ameacha muhula wake na mwanabunge nchini. Waasi Kiembe Kyabunga ambao walikuwa wakiendesha vurugu mnamo milima ya Kilembwe mnamo tarafa la Uvira mkoani Bufuliiru, waliokuwa wakisaidiana nao waasi toka Burundi wa Red Tabara wametoka kujisalimisha hii Februari 21 mbele ya jeshi la taifa. Ripoti hii itakuwa ikifafanulia mengi pia.
Waasi hawa wamejisalimisha mbele ya administrator wa tarafa la Uvira, mbele ya kamanda wa rejima eneo hiyo, pia mbele ya kiongozi wa huko Sange na wengine wengi viongozi wa eneo hiyo bondeni Ruzizi. Shirika nyipya la raia nchini Kongo imeonekana ikishukuru watu hawa waliojisalimisha na kuweza kuomba kwa wengine kuweza kufika ili kuweza kupiganisha usalama mdogo unaoonekana eneo hiyo ya Uvira na kuweza kuleta usalama kwa wakaaji na kwa maendeleo ya kudumu ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Muungano huo umeomba kwa FARDC kutumika na kuweza kuunda kikundi kitakachosaidia kwa kuweza kukaribisha watu hawa, pia wakaaji wanaotaka kuingia ndani ya mambo kadhaa ili hali ya amani iweze kudumu kati yao na wakaaji wa eneo hiyo. Wameomba pia kwa wakuu viongozi kuweza kufanya yote iwezekanayo ili waweze kuchukua vijana ambao wanaweza kutumika kwa faida ya nchi ama wanaweza kutumika ndani ya eneo zingine ili nchi ionekane ikiboreshwa na mambo yote yapitike kama vile ipasavyo nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa ujumla na kwa upekee bondeni Ruzizi na pa Uvira.
Habari zingine ni kwamba mbele ya runinga ulipo hali ilikuwa ya vuta ni kuvute kunako asubuhi ya hii Februari 21 mwaka tulimo mnamo jiji la Bukavu kunako chuo cha Isama. Kisa ni kwamba wanachuo hao wanadai kwamba kushushwa bei kwa malipo ya ada ya university ambao wao wanaona kwamba haiheshimiwi. Justin Mwamba alikuwepo kwa niaba ya Ngoma ya Kivu, atakuwa akiangazia swala zaidi.
Wanachuo wenye hasira wameshuka barabarani wakifunga barabara, wanachoma gurudumu na pia kukataa kuanza kwa mtihani hii tariki 21 mwezi wa pili 2019. Katika masemo yake, mnenaji wa wanachuo wa Isame Mwezi na Migabe ambaye amejiuzuru madarakani amedai kupunguzwa kwa fedha za shule kama vile hatua ya waziri imesema.
Tulifika tuko hapa kuexamen, tulikuta ilikuwa siku ya kupitisha mtihani au ma examen, mais ilikutaniwa après shi banafunzi kuikala pamoja, tukaanalyser note circulaire ya ministre yenye na fixe ma frais académiques na zenye masomo inatupangia kwa kulipa kwa mwaka mzima. Tukakia ona ke masomo inafixe makuta za mingi par rapport na yenye sheria inaandaa. Njo tulisema bale ba viongozi wa masomo batukaribie, tuikale pamoja, tujue, batueleweshe ni kwa nini balitia hizo pesa nyingi par rapport na yenye ministre anasema.
Fahamu ya kwamba nafasi ya 272,000 Wakongomani wamelipa karibuni 600,000 kwa wamoja na wengine 630,000 kwa wengine ambao ingebidi walipe karibuni 200,714.
Kimefika ukomo hii Februari 21, 2019 kikao husiana na maendeleo ya mazingira munamo nchi za maziwa makuu kwa kutafuta mbinu za mahusiano bora kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nayo nchi ya Burundi katika lengo la kutafuta matunda bora ya mlimo. Kikao ambacho kilikuwa kikiendeshwa kunako ukumbi wa Panorama House Guest mnamo mtaa wa Ibanda. Ripoti hii itakuwa ikifafanua.
Kusudi ya kuzungumuza ile projet commun ya croissance agricole mwa ile mainchi yote mbili. Tunajua kwamba kama tuna frontière moja na Burundi, ile tunaita Kavimvira kule Uvira, na pia tuna plaine de la Ruzizi yenye tunagawanya ngambo ya Kongo na ngambo ya Burundi, na ile yote ni muhimu kusaidiana mainchi yote mbili grâce à appui ya Banque Mondiale juu ya kusaidia watu notamment mu cadre agricole mais aussi mu cadre ya pêche et élevage na pia kuaméliorer climat des affaires kuma frontières zetu. Population ya lazima itakuwa tutaproduire sana mu cadre agricole, chakula itakuwa mingi na population inapasha kufaidika mwa ile. Wenye kuji kuhusu na ufugo nao watapata pia maappui notamment kutunza manyama zenye kugonjwa na ile yote ko intégré mwa ile projet. Kwa leo ilikuwa kufanya planification namna hii mwaka tutatumika pamoja na wenzetu wa Burundi.
Habari zingine ni kwamba shirika la raia tawi ndogo la Nkafu la laumu hali ya kusumbuliwa watu inayoripotiwa kunako kituo cha polisi cha Karale. Hawa ni katika mtaa wa Kadutu. Shirika hilo limeajulisha mnamo kibarua kilichowekwa hadharani na mojawapo kutufikia kunako media Ngoma ya Kivu hii Alhamisi mwaka tulimo mwezi tulimo. Birozini Migabo atujia na ripoti.
Kulingana na kibarua hicho, kisa cha hapa karibuni ni kile cha Mushinga Nyanya Edmo ambaye ameonekana akifungwa tarehe 15 Februari, kwani ameomba kwa mkaaji mmoja wa Avenue Hopital General kutoharibu njia na ujenzi wa kiolela. Shirika la raia tawi la Nkafu imeendelea kujulisha ya kuwa mtu huyu aliyefungwa ni mmoja kati ya wanamemba wao na ameonekana akipigwa vikali na wanapolisi ambao wanapatikana eneo hiyo ya Karale mbele ya kuweza kufunguliwa. Shirika la raia inachukizwa na hali hiyo ambayo yaonekana ikiharibu jimbo siku kwa siku. Wameendelea kujulisha kwa wanaripota wa radio na televizio Ngoma ya Kivu kuwa wanapolisi wanaokuwa eneo hiyo ya Karale wanaonekana wakitumika kama vile viongozi wa tabaka za chini na kuweza kuomba kwa wafungwa kuweza kulipa kiwango kikubwa cha pesa. Shirika la raia Pankafu imeahidi kuweza kuendesha vitendo visivyokuwa na ujeuri ili waweze kuomba kuwa wanapolisi wanaokuwa eneo hiyo inakuwa miaka 5 sasa waweze kubadilishwa. Tulipohojiana naye kiongozi wa wanapolisi huko eneo ya Karale amejulisha ya kuwa Muhanga huyu ameonekana akifungwa na wakaaji wa eneo hiyo na kuweza kusukumwa kunako kituo cha polisi kisha kumpiga mwanamke mmoja ambaye alikuwa akiziendesha kazi zake za salongo ndani ya upango wa kwake. Amesema kuchukizwa kuona ya kuwa amemfungua mtu huyu bila kulipa kitu chochote kutokana na mawasiliano bora inayokuwa kati ya wanapolisi na wanamemba wa shirika la raia eneo hiyo, na huyu anaendelea kuchafua wanapolisi eneo hiyo na kujulisha ya kuwa ameonekana wakimomba pesa, ila ni uongo mtupu. Kamanda wa polisi eneo hiyo ya Karale anaomba kwa shirika la raia tawi la Nkafu kuweza kujulisha hayo kwa auditora wakati ambako wataona ya kuwa wao wanapolisi wanawatatiza. Ameahidi pia kuweza kuenda kwenye serikali ili kuweza kujieleza kama watu hawa wanamemba wa shirika la raia ambao wamesaini kibarua hiki wanaendelea kusema mambo ya uongo kulingana na wanapolisi wanaotumika hapo Pakarale tukiwa Pankafu.
Ila tukibaki tu kunako habari za shirika la rahia ni kwamba shirika nyipya la rahia nchini Kongo NDC Chumvi ya Kongo imetoka kuanzisha rasmi kazi zao kwa ngazi ya taifa nchini Kinshasa. Ni kwamba siku ya 4 Februari 2019 tarehe 21, presidenti wao kwa ngazi ya taifa Jacques Chrysostome Kijana alianzisha rasmi kazi hizo jijini Kinshasa pamoja na kampeni inayosemwa Kongo ni yetu, na kwa lugha ya Lingala Kongo na Bisonyoso. President nchini wa NDC Jacques Chrysostome Kijana aliyajulisha mbele ya media za jijini Kinshasa na kusema kwamba muungano wake unakuwa na lengo wa kuendesha mambo mamoja na mengine katika lengo la kuchangia kwa ubora wa wakaaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wengi wamepotea na wengine kupoteza maisha mnamo mmomonyoko wa udongo uliojitokeza pa Kachanga tarafani Fizi ambamo mnakuwa kusini mwa jimbo. Mmomonyoko huo umejitokeza ilikuwa siku ya tatu 20 mwezi tulimo mwaka tulimo eneo za uchimbaji madini nafasi inayoitwa Sumaili Kikombe. Ripoti kamili.
Waasi hawa wamejisalimisha mbele ya administrator wa tarafa la Uvira, mbele ya kamanda wa rejima eneo hiyo, pia mbele ya kiongozi wa huko Sange na wengine wengi viongozi wa eneo hiyo bondeni Ruzizi. Shirika nyipya la raia nchini Kongo imeonekana ikishukuru watu hawa waliojisalimisha na kuweza kuomba kwa wengine kuweza kufika ili kuweza kupiganisha usalama mdogo unaoonekana eneo hiyo ya Uvira na kuweza kuleta usalama kwa wakaaji na kwa maendeleo ya kudumu ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Muungano huo umeomba kwa FARDC kutumika na kuweza kuunda kikundi kitakachosaidia kwa kuweza kukaribisha watu hawa, pia wakaaji wanaotaka kuingia ndani ya mambo kadhaa ili hali ya amani iweze kudumu kati yao na wakaaji wa eneo hiyo. Wameomba pia kwa wakuu viongozi kuweza kufanya yote iwezekanayo ili waweze kuchukua vijana ambao wanaweza kutumika kwa faida ya nchi ama wanaweza kutumika ndani ya eneo zingine ili nchi ionekane ikiboreshwa na mambo yote yapitike kama vile ipasavyo nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa ujumla na kwa upekee bondeni Ruzizi na pa Uvira.
Na tumalizie habari hizi na habari za michezo. Timu ya Ose Bukavu Dawa pamoja na Etoile du Kivu inayowakilisha jimbo la Kivu ya Kusini mnamo daraja la pili la mpira wa miguu nchini. Timu hizo zinaendelea na kujiandaa vema kwa ajili ya mechi zinazobaki mnamo daraja la pili ya ligi nchini ya mpira wa miguu. Siku ya 5 22 mwaka tulimo mwezi tulimo, FC Etoile du Kivu itakuwa ikipimana nguvu nayo AC Maika Toka eneo za Uvira. Ila vile vile itikisha siku moja, yani weekend hapa karibuni tarehe 23, timu ya OC Bukavu Dawa itakuwa ikipimana nguvu nayo El Dorado toka eneo za Bunia. Tujulisha kwamba siku ya tano uongozi wa mashabiki wa timu ya Bukavu Dawa unakuwa na kikao, na kikao hicho atakuwemo pia kiongozi wa timu hiyo Didi Mudogo, ambaye anasema timu yake inabidi kwenda mbele na ni kwa lengo hilo anapatikana hapa mjini Bukavu. Hadi sasa timu ya Bukavu Dawa inakuwa ya kwanza kunako daraja na alama 20 na inashikilia nafasi ya kwanza, inafuatiwa nayo timu ya Kabasha inayokuwa nafasi ya pili na alama 16. Badala ya hapo inakuja timu ya Virunga inayoshikilia nafasi ya tatu na alama 14. Vile vile badala ya hapo inakuja timu ya Etoile du Kivu inayoshika nafasi ya tano na alama 12, na inayofunga dirisha la alama hadi sasa inakuwa Maika ambayo inakuwa nafasi ya saba na alama 6. La ziada sina mtazamaji mbele ya runinga, nasema asante kuwa nami mwanzo hadi tamati wa Idhaa Swahili iliyokujia toka chumba cha utungo na ufundi mbele ya runinga ulipo, na kusibaki mwaminifu kwa programu zinazofuata kisha Idhaa. Kwaheri.
SafeMusicList.com, royalty-free music for marketing and promotional videos. SafeMusicList.com, royalty-free music for marketing and promotional videos.